Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Mpenzi mpya wa msanii Diamond Platnumz maarufu kabisa kwa jina la Tanasha, moja kwa moja kutoka nchini Kenya, amekuwa akiongelewa sana kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali kuhusiana na mavazi ambayo mara nyingi anaonekana akiyavaa. Instagram pamoja na mitandao mbalimbali wanasema kwamba yale mavazi hayaendani na wala hayampendezi mwanadada Tanasha, kwani mara nyingi sana mavazi ambayo anavaa huwa yanaonyesha sehemu kubwa ya mwili wake. Hivyo basi Watanzania wengi wanamuomba mwanadada Tanasha kwa namna moja au nyingine awe anavaa mavazi ambayo yanamstili, yani mavazi ambayo yanafunika sehemu mbalimbali mwilini mwake. Lakini ukiachana na ishu nzima ya mwanadada Tanasha pamoja na mavazi yake, Watanzania pia wamemjia juu mpenzi wa zamani wa Diamond ambaye anafahamika kwa jina la Zari the Boss Lady, mama wa watoto watano, watatu wa Ivan na wawili wa Diamond Platnumz, ambapo kuna Tiffah pamoja na Nillan. Mwanadada Zari the Boss Lady amekuwa akitupia picha mbalimbali kwenye Instagram, Snapchat na chini pale anaandika caption mbalimbali akifurahisha mashabiki zake. Siku ya jana kuna picha mbalimbali ambazo Zari the Boss Lady aliposti moja kwa moja kupitia Instagram, na hizo picha zikawa viral sana, yani zikaongelewa sana kwenye Instagram kutokana na mavazi ambayo mwanadada Zari the Boss Lady alivaa. Of course Zari the Boss Lady alikuwa amevaa mavazi ya beach na watu wengi wamemjia juu Zari the Boss Lady na kusema kwamba yale mavazi haendani na umri ambao Zari the Boss Lady anao. Zari the Boss Lady mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 38 na watu wengi wanasema kwamba yale mavazi awaachie wakina Tanasha, kwani yeye ni mtu mzima, inabidi akae nyumbani kulea familia yake. Asa Zari the Boss Lady, taarifa moja kwa moja zikamfikia Zari the Boss Lady, na Zari the Boss Lady uvumilivu kamshinda, akaamua kuwajibu mashabiki zake wote pamoja na watu mbalimbali ambao walimtolea povu kuhusiana na mavazi ambayo alivaa siku ya juzi. Haya ni maneno ya Zari the Boss Lady, aliposti video moja kwa moja Instagram na akasema maneno yafuatayo.
Jamani, nikitaka kuvaa swimming costume kwa swimming pool, hiyo ni maisha yangu. Ukitaka kuvaa dera, hiyo ni maisha yako. Usinipangie maisha vile sikupangii maisha. Naomba tuheshimiane. Samahani. Jamani, nikitaka kuvaa swimming costume kwa swimming pool, hiyo ni maisha yangu. Ukitaka kuvaa dera, hiyo ni maisha yako. Usinipangie maisha vile sikupangii maisha. Naomba tuheshimiane. Samahani.
Okay, na hayo ni maneno ya mwanadada Zari the Boss Lady akiomba Watanzania pamoja na mashabiki zake mbalimbali ambao walichukizwa na mavazi ambayo Zari alionyesha siku ya juzi amevaa. Zari the Boss Lady anasema wamuache, kwani yale ni maisha yake. Hayo ni maneno ya Zari the Boss Lady baada tu ya lawama mbalimbali ambazo walipokea kutoka Instagram. Watu wengi walisema kwamba Zari anafanya mambo ambayo hayaendani kabisa na umri wake. Lakini ukiachana na mavazi ambayo Zari the Boss Lady alivaa siku ya juzi, pia Zari the Boss Lady mwezi uliopita aliacha gumzo kubwa sana kwenye Instagram baada tu ya kutupia video moja ikionyesha amechorwa tattoo sehemu za kiunoni. Watu wengi kwenye Instagram walilaumu vikali kitendo cha Zari the Boss Lady kuchorwa tattoo sehemu au maeneo ya kiunoni. Na Instagram pamoja na mitandao mbalimbali, mashabiki wa Zari the Boss Lady walimjia juu sana na kusema kwamba Zari the Boss Lady anaonyesha mabadiliko ya ghafla sana, kwani mambo anayofanya haendani kabisa na umri ambayo Zari anao kwa sasa hivi. Ukiachana na uchoraji wa tattoo sehemu za kiunoni, Zari the Boss Lady ndani ya mwezi wa 12 mwaka 2018 kulikuwa kuna ugomvi mkubwa kati ya Zari pamoja na Mange Kimambi. Of course kuna matusi pamoja na vijembe mbalimbali ambavyo Zari pamoja na Mange walikuwa wanarushiana moja kwa moja kupitia kurasa zao za Instagram, na mbaya zaidi walikuwa wanahusisha watoto, yani Zari alikuwa anatukana watoto wa Mange Kimambi na pia Mange Kimambi alikuwa anatukana watoto wa Zari the Boss Lady.
Hivyo basi kwa namna moja au nyingine mashabiki wa Zari the Boss Lady walikuwa disappointed sana na matendo mbalimbali ambayo Zari amekuwa akiyafanya au akionyesha recently. Na Instagram mtandaoni, mwanadada Zari the Boss Lady amekuwa akiposti vijembe mbalimbali kwa namna moja au nyingine, akiposti picha moja na chini pale lazima ukutane na caption ambayo hiyo caption inakuwa inamlenga mtu mmoja au mwingine. Na watu wengi wanasema Zari the Boss Lady recently amekuwa akiposti caption zinazomhusu mpenzi mpya wa Diamond Platnumz anaitwa Tanasha, ambaye kwa sasa hivi anaonekana na ukaribu mkubwa sana na msanii Diamond, kwani wamekuwa wakizunguka sehemu mbalimbali, kwa mfano Kenya, Morocco, Tanzania na sehemu mbalimbali kwenye show ya Wasafi Festival kama tunavyoona kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine watu wengi kwenye Instagram wanasema huenda Zari akawa ana act weird, kwamba anafanya mambo ambayo haendani na umri wake kutokana na stress tu ambazo anakumbana nazo kila wakati ambapo anaingia kwenye Instagram pamoja na Snapchat. Lakini asilimia kubwa ya mashabiki wengine wanasema Zari the Boss Lady anafanya vile ili tu kumvuta Diamond Platnumz, yani Diamond azitazame hizo picha online moja kwa moja mfuate Zari ili waweze kurudiana. Hizo ni comments pamoja na maoni mbalimbali ambayo mashabiki wanahisi Zari anafanya hivyo kumrudisha Diamond Platnumz, lakini sidhani kama ni kweli, kwani Zari the Boss Lady amekuwa busy sana anazunguka sehemu mbalimbali pamoja na familia yake, ikionyesha kabisa ameridhika na maisha ambayo anayo sasa hivi, yani maisha ya usingle mama, single mother. Hayo ni mambo ambayo yanaongelewa sana kwenye Instagram, na mimi Hansi David leo nimekukusanyia video mbalimbali zikimuonesha Zari pamoja na familia yake kwenye vacation ambayo wapo nchini Uganda. Muda huu Zari pamoja na familia yake, yani watoto wa Ivan pamoja na wa Diamond, wapo moja kwa moja nchini Uganda wakienjoy pamoja na kufurahia kipindi cha likizo cha mwezi wa 12. Unaonaje? Utazitazama hizo video na chini pale utachia komenti yako. Asante sana, nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kutazama hii video. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.